Karibu Tuzo Online.
Kuna muda unacheza na Yanga afu kuna muda unacheza na Yanga Afrika.
Kwa hiyo saizi
Ondoka na ili neno leo nakupa. Kuna muda unacheza na Yanga, lakini kuna muda unacheza na Yanga Afrika.
kwa hiyo iliyofungwa ni ipi sasa?
Oya, tukianza kucheza kama Yanga Afrika ni ugaidi. Wewe chukulia poa tu.
Ni ugaidi.
Tukianza kucheza kama Yanga Afrika, lakini ingekuwa ndio timu nyingine nje ya Yanga. Saizi huko kashapigwa mtu, kashakunjwa mtu, saizi huko kiongozi huko kashakoga mitusi ya dunia nzima.
Mawe ya kutosha.
Lakini kwa sababu ni Young Africans na tuna afisa habari ambaye anajua kutuliza upepo bila kugombana na mtu. Vita ile ya Kigali inahamia Ruangwa. Sasa yule waziri kuna waziri mmoja kule katuambia hatutoki. Kasema tutapigwa mfululizo. Wallahi nasubiri nione.
Wala uone.
Yaani mimi Godi nasubiri nione iwe hiyo ya 4 mfululizo tukifungwa na wale. Ndo ninaisubiri nione alichosema yeye. Wachambuzi wakirudi au wachambuzi yani unaweza ukawasha redio ukasema huyu anaichambua Yanga hii maji maji au anachambua Yanga Afrika.
Simba goli walishindwa pale.
Yaani maana haoni ubora wa Yanga. Pira linalopigwa na Yanga Afrika hawalioni. Juzi mimi nimekaa ni unajua mimi mpira wa unaona Al Hilal na Yanga nimeurudia ule mimi kama mara 6 hivi nyumbani. Kama peke yangu. Nimerudi baada ya mechi nimeangalia, kesho yake asubuhi nikakaa saa 4 asubuhi baada ya vipindi vile kuisha nikarudia saa 7 mchana nikarudia tena. Shekhe Azizi ana create chances za kutosha. Lakini ukimkuta mchambuzi anaanza kusema Hamisa, huo wivu tu. Hamisa hata akinipenda mimi, wewe unaweza ukachukia. Huo ni wivu tu. Sasa kuna mchezaji ambaye ana mwanamke pale. Mtajie mchezaji ambaye ana mwanamke.
Mimi simjui.
Azizi anavyo create zile chance, wachambuzi wako kusema hawawezi. Ila kuna lichezaji limekaa ana mwaka na siku milioni zinakaribia sasa hivi unajua. Ana goli hajui kutengeneza nafasi, yuko tu kamkumbe kamkumbe na minywele kama anakula msuba.
Nani yule? Last man.
Wewe unataka kuniambia hujui kama kuna mchezaji kapitiliza mwaka na misiku yake?
Lakini
Misiku ukijumlisha midakika inaenda hata milioni 50. Wewe unajua kacheza dakika ngapi ule ukijumlisha kwenye siku 300 hizo alizocheza ambazo hajafunga, baki mwaka umeisha zikaongezeka zingine. Watu wa mpira wanapaswa kujua. Unajua sisi nchi yetu tu tumepata bahati ya kuwa na wachambuzi wa ovyo. Yaani sisi nchi yetu tumepata bahati ya kuwa na wachambuzi wa ovyo. Lakini kama tungepata bahati ya kuwapata wachambuzi walionyooka, wangewaeleza wananchi hata hayo maumivu nadhani ambayo wanayo yangepungua. Ila sisi ambao kidogo wenyewe hatuna muda kusikiliza maoni ya wachambuzi hao, tunashawajua kwamba ni wanazi, ni wanafiki, tukaamua kuachana nao tusikilize akili zetu na vichwa vyetu, ndio tunaishi kwa amani. Tumepoteza mchezo wa kwanza na Azam FC, si ndio? Mchezo wa Azam FC sisi tumepata red card ya Ibrahim Bacca. Dakika mapema tu nadhani dakika 20 za mwanzoni tumepata red card. Kuanzia hapo baada ya kuruhusu lile bao, Azam alikuwa anaomba mpira uishe. Mpira lilikuwa linapigwa na Yanga Afrika. Sisi tumeondoka pale tunawashangilia wachezaji kwamba poa, tulikuwa pungufu, leo tumepoteza mchezo. La pili tumekuja kupoteza na Tabora, backline yote ya Yanga haipo. Hatuna Yao Kouassi Otola injury, hatuna Ibrahim Bacca red card, hatuna Dickson Job ana injury, hatuna Shadrack Kiboka. Kwenye timu huwa inaanzia hapa kwa goalkeeping mpaka kwa namba 6 timu. Na kwa sababu Yanga wanacheza 4-2-3-1, ile tu ile ya mbele ya mabeki, kwa hiyo inaanzia timu pale kuja nyuma. Ile mechi tunacheza, beki wetu wakati tulimpata alikuwa ni huyu Azizi Andambwile. Dakika 10-20 kaumia. Anarudi Khalid Aucho kuja kucheza beki. Tunapoteza mechi yani katika mazingira ambayo unajua kabisa mimi sikuwa na ukuta. Tumepoteza mechi kwa counter attack ambayo ilikuwa yani imetulazimu kupoteza mechi kwa sababu huna double center half ambayo inaweza kukusaidia kulinda goalkeeping wako, si ndio? Sisi tumeondoka sababu mpira tunaujua. Mashabiki wote tukaondoka pale tunapiga makofi, jamani, mechi ya pili tumepoteza. Mechi ya tatu kifutiboli kabisa tunacheza na Al Hilal Omdurman Champions League ya Afrika. Ile shekhe hawachezi watu kamkumbe kamkumbe.
Yaani wewe una timu yako ya kuungaunga maji huko uje kucheza Champions League ya Afrika Sheikh. Hapa Afrika Mashariki na Kati hapa kuna nchi zaidi ya 5 acheza Yanga peke yake. Ligi ya mabingwa barani Afrika. Alafu unacheza na nani? Al Hilal Omdurman. Kocha Florent Ibenge mdogo. Ibenge kakaa mwaka ngapi na ile timu? Sisi tunaondoka nyumbani sawa, tunajua kwamba tunaenda kucheza mechi na Al Hilal. Hatuwezi kwenda kama wanyonge, lakini tunajua kwamba tunaenda kubato na wanaume wenzetu ambao hawa ni mabingwa. Ni timu katika timu 5 barani Afrika ukizitaja za maana, Al Hilal huwezi kuacha kumtaja. Za maana zenye msuli Afrika, Al Hilal huwezi kuacha kumtaja. Tumeenda kupoteza ule mchezo, watu wa mpira wachambuzi lakini wasemi. Ila eti Dube kafunga Sauzi, nyie hamjaona?
Tulia.
Yaani Dube, umeona timu yetu sisi tulivyosajili sisi hapa. Mimi nakutajia Yanga wamesajili Shadrack Kiboka, Duke Abuya, wamemsajili Prince Mpumelelo Dube na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na Azizi Andambwile. Yanga hao. Si umenielewa? Tumeondoka hapa nchi nzima hii, kuna mtu alikuwa hajui kama Yanga wamesajili vizuri? Yupo mtu ambaye anaweza akajitokeza wakati tunasajili akasema hapa Yanga hawajasajili? Yupo. Tumeondoka hapa tumeenda Mpumalanga Cup na Toyota Cup South Africa, mechi ya kwanza Kaizer anakula chuma 4, Dube anaingia kambani. Wewe umesahau?
Ah, nakumbuka.
Unakumbuka? Pia lilopigwa na Yanga pale nani analisahau? Haya, acha hiyo mechi tumecheza pale na Kaizer Chiefs. Baadaye tukaenda kucheza na wale wa Jerumani. Sisi tunafungwa 2-1, inapigwa cross anaondoka nayo Eda na niliu mwanangu sana. Jane Otosi Baleke. Pia lilopigwa na Yanga wa Jerumani anaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya Yanga Afrika. Oya wanangu nyinyi mnatisha, kwa mkivaa masiala kombe la Afrika mnabewa nyenye. Hamkuona? Kuna mtu alisema pale usajili wa Baleke mbovu? Yupo.
Hakuna aliyezungumza.
Baleke anafunga goli na Augsburg. Kuna mtu aliongea? Dube katoka kufunga na Kaizer Chiefs, mechi inayofuatia tunacheza na Galaxy. Galaxy huyo ndo kaenda kumfunga Augsburg ujue. Galaxy kakutana na Yanga Afrika kala chuma pale. Dube anaingia kambani tena. Kila mtu alishika kichwa akasema hii Yanga hii. Wamemsajili Dube kwenye kiwango cha Azizi, jumlisha Chama, jumlisha Zouzoua Pacome, Max Nzengeli. Oya, hii ligi itakuja kwa kamoto, kuna watu watakuja kwa 10. Tumerudi kwenye ligi, tukarudi tukakutana na Ngao ya Jamii. Oya, Ngao ya Jamii tunatia mguu tu. Mechi ya kwanza na Makolo. Imepigwa pasi Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli. Dube anamwachia Max. Kamtulizia, anaondoka Max na anatenga mguu wa kushoto, anapiga mchi, golikipa wa Simba unampita tobo Musa Kamara. Musa Kamara unampita tobo.
Kama tobo lile.
Achana na huyu msemaji wao juzi anabana pua. Oh, Yanga wamepigwa, wameshinda nani?
Sio ameshinda godi.
Sio wametufunga hao bwana. Yeye nisikilize mimi nachokwambia.
Basi ameshinda. Na Bravo. Ile Bravo
Yeye kashangilia kwamba golikipa wa Yanga kapigwa tobo na mshambuliaji wa Al Hilal. Yanga Afrika tumemtia tobo golikipa wao Musa Kamara, Max Nzengeli, Ngao ya Hisani. Wewe kwani ulikuwa wapi? Wala safu sisi tumeshapiga tobo, tukaondoka pale tukaenda kucheza fainali na Azam, kala chuma hizi. Prince Mpumelelo Dube baada ya Yanga kutanguliwa bao la kwanza tu, Dube anachomoa. Dube huyu huyu unayemwongelea wewe. Katoka huko shafunga migoli Sauzi, karudi hapa kaanza na Azam. Shehe, mimi nitakuwa mtu wa mwisho duniani kuamini Dube usajili mbovu. Wallahi wa billahi.
Utakuwa mtu wa mwisho.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho duniani, unanitoa roho na kataa.
Kabisa.
Uniambie usajili wa Dube engineer kakosea. Oya, zile mechi zote nimeziona Dube wa moto. Huu pepo mbaya shekhe tu, na unapita tu, haunaga hata muda mrefu. Zikianza hukumu za Dube,
Azam anasema mkaombe msamaha.
ndio muombe msamaha nani mabwege wale, si tuombe msamaha mabwege. Mimi nimuombe msamaha yule. Ha? Kama msamaha angeanza kuomba Fernando Torres kwa Liverpool. Wewe kumuona?
Kwa muombe msamaha na nini mnakaza?
Mimi, yani wale wauza lambalamba. Yani mtu auze unga kukandia chapati mimi kamwombe msamaha.
Labda kuaga vizuri pale.
Acha mambo yako bwana wewe. Hii Yanga Afrika. Na ndio maana nimekwambia kipindi hapa tunacheza hizi mechi, hao walikuwa wajui.